Na sheria. Tukaona kuna madhara kwenye sheria. Sheria ina madhara, sheria inafuatilia mambo mengi sana yaliyo mwilini. Sheria inaangalia umesuka nywele gani, umenyoaje. Sheria inaangalia gauni lako umevaeje. Sheria inasema umekosea, kwa nini umekosea? Sheria inashika hukumu, inatembea na kuhukumu kila siku, hainaga msamaha. Haleluya, Yesu. Sasa neema ni Kristo. Mtu aliyebeba neema huwa angalii madhaifu ya mwilini kwa mtu mwingine. Leo kuna watu wanatembea kwenye sheria, kila anapoingia ibadani, haingii ibadani, anakuja ibadani kwa kuangalia watu wamenyoaje, wamesukaje, wamevaaje. Hiyo ni sheria na iko kwenye mwili, na ikitawala sheria, neema inapotea. Neema ikiondoka, wewe kuwa maskini ni kawaida yako. Ukikubali neema, neema ina maisha rahisi. Hutapata shida, hutaumia kwa sababu ya fulani amenyoaje na yuko ibadani. Kwanza hutamuona. Neema ni sheria ya Roho. Haleluya. Mtu anajihukumu mwenyewe, akiona amefanya jambo lolote, inaanza kufanya kazi kuhukumu yenyewe, ina hukumu ndani kwa ndani. Ndio maana Musa hakuiondoa, anasema sikuja kuiondoa, nimekuja kuitimiliza, kuiweka iingie ndani kwa mtu, kwa asiwepo mtu wa kumhukumu mwingine. Neema, sheria kazi yake ni kufuatilia kila jambo la mwilini. Na ndio maana nilikwambia hata wazee wa kanisa wanaowekwa makanisani asilimia 99 ni kufuatilia mambo ya mwilini, mambo haya. Hatukatai kufundisha vitu vya mwili kama sehemu ya nidhamu katika mwili, lakini mambo makubwa yako katika neema. Maisha mazuri yako kwenye neema, ndio kwenye nguvu huko. Napoongea habari ya roho tunaiongelea neema pia, na tunaposema habari ya neema ni Kristo. Haleluya. Na mtu yote anaishi neema lazima akubali kuua utu wa kale ili aanze kuishi katika utu upya. Utu wa kale una sheria nyingi, umebeba sheria nyingi. Na ndio maana niweka mifano hapa nikasema Mungu ametubariki sana, isipokuwa umri ambao watu wanao hauruhusu mtu huyo awe na mali, lakini ipo kanisani. Nikaonyesha na mfano na nitakuonyesha.